Anza. Dr. Rita Kabati atafuatana na Mheshimiwa Jerry Silaa, dakika 5 5.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini moja kwa moja niende kwenye point. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru chama changu cha Mapinduzi, lakini pia niwashukuru wajumbe walionichagua nikiwemo humu ndani. Mheshimiwa Spika, vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake aliyoitoa hapa bungeni, kwa sababu kwanza alitoa dira na maelekezo nini tufanye na serikali nini ifanye. Kwa hiyo ni kwetu sisi kazi yetu kufanya. Mheshimiwa Spika, hotuba ambayo imekuwa elekezi kwa viongozi wote. Vile vile naomba nichukue nafasi kupongeza Tume ya Uchaguzi kwa kusimamia zoezi lile vizuri, kwa kuwa uchaguzi ulikuwa huru na haki na viongozi wote walioingia humu ndani wameingia kwa uhuru na haki. Niwapongeze wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia niwapongeze wa vyama vya upinzani kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Mheshimiwa Spika, naomba moja kwa moja nielekeze katika miradi ya maji, kwa sababu sisi ni wabunge wanawake ambayo tunawaongoza, tunawakilisha wanawake. Tumeona hotuba hii imelenga moja kwa moja kuhusiana na miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, miradi ya maji, ujenzi wa miradi ya maji imefanya wanawake wengi sana sasa hivi hawahangaiki kutafuta maji. Tunaona kwamba hata katika mkoa wetu wa Iringa kulikuwa na tatizo kubwa, hasa miradi ya vijijini, kwamba miradi ya Kilolo kule Mufindi, Isimani, wanawake walikuwa wanapata shida sana. Hata katika mkoa wetu wa Iringa unaona maji yalikuwa yanatuletea adha kubwa. Kuna ndoa nyingi sana ziliweza kupata matatizo kwa sababu maji ni uhai, lakini mwanamke anaamka asubuhi time ambayo anatakiwa alinde ndoa yake, anaenda kuhangaikia maji. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais amelinda hata ndoa zetu katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Spika, naomba tu na mimi nitoe ushauri kwamba serikali sasa hivi ianze kuangalia uvunaji wa maji, kwa sababu maji, kumekuwa na upotevu wa maji mkubwa. Tukitengeneza miundombinu ya kuvuna maji hasa katika mabwawa, tutasaidia hata mifugo yetu wakati ule hakuna mvua, mifugo yetu watapata maji. Lakini vile vile tunaona kwamba hizi mvua zimekuwa zikija na mafuriko makubwa. Kwa hiyo tukivuna haya maji yatasaidia pia hata uharibifu katika mito yetu, lakini pia hata mabarabara na madaraja wakati wa mvua za masika. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kuhusu swala la afya. Nipongeze sana serikali yetu, imeweza kujenga zahanati 1998, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za kanda 3. Lakini Mheshimiwa Spika, maboresho ya afya yamesababisha hata kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Tunaona mwaka 2015 vifo vilikuwa 11,000, lakini sasa hivi mwaka 2020 unaona vifo vingi vimepungua, vimefikia mpaka vifo 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya maboresho mazuri kwenye afya zetu, kwenye vituo vya afya. Lakini vile vile naomba serikali sasa ihakikishe kwamba inaweka watumishi kwenye vituo vya afya, inaleta madawa ya kutosha. Lakini naomba ili kupunguza vifo vya watoto njiti iwekeze kwenye vituo vya afya, kwa sababu tunaona katika vituo vya afya hakuna zile incubator kwa ajili ya watoto. Watoto wengi sana wamekuwa wakipoteza maisha katika vituo vya afya. Kwa hiyo naomba sasa serikali iwekeze sana kwenye vituo vya afya mambo ya incubator. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye ukurasa wa 27 imezungumzia kuhusu kilimo. Serikali inakusudia kuongeza tija na kufanya kilimo kuwa cha biashara. Mheshimiwa Spika, karibu 75% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye kilimo, ina maana kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, na sasa kwenye kilimo ndiko ambako tutapata malighafi. Kwa hiyo kwa kweli tukiondoa changamoto nyingi ambazo ziko kwenye kilimo, ndipo ambapo unaona hata Mheshimiwa Rais amesema kwamba ni aibu kubwa Kuwa na njaa kwenye nchi yetu.